Kunako viunga vya Estadio de Sheikh Amri Abeid Arusha, leo hii kumeshapendeza, kumeshanoga, wananchi wakiwa wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanaenda kushuhudia burudani safi kabisa. Tupo na wananchi hapa, uzi mpya huu wa wananchi ukiwa umenoga kweli kweli. Kwanza uhali gani kiongozi?
Shwari kabisa mjomba.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba wewe ni Yanga Yanga, yani naona kichwani Yanga, jezi Yanga, kikombe Yanga. Yanga ina sehemu gani ya maisha yako?
Yani unavyoniona sasa hivi hapa.
Ndio.
Nimepigiwa simu kama tatu za kazi.
Ndio.
Yaani mimi siwezi enda kazini Yanga inacheza.
Ehe.
Yaani hapo takuwa na hizi yake timu yangu. Yaani moja kabisa takuwa na hizi yake timu yangu. Kwanza na hiyo hujumu.
Ndio.
Yanga inacheza.
Ehe.
Niko Arusha.
Ehe.
Afu niende wapi sasa? Nafanya yani niende wapi kwa mfano? Yaani asubuhi nikiamka, yaani kwanza nalala nawaza.
Kwa hiyo ehe. Eh.
Nalala nawaza niamke saa ngapi? Niende uwanjani saa ngapi? Asibi niko hapa zangu nimetulia kila kitu yangu hapa. Sema kiatu ndo sina tu basi.
Eh. Kwa hiyo leo hii na kazi yenyewe tena basi.
Kazi ya kazi gani? Yanga yenyewe inanipa kazi yenyewe. Yanga yenyewe inanipa kazi. Yanga yenyewe inanipa kazi.
Wana
Yaani nikwambie mjomba, hakuna kitu kinaitwa kama burudani ya moyo.
ehe.
Ni kitu kimoja kizuri sana.
Ndio. Ndio.
Yaani inanipa afya ya akili na kuwa inatulia.
Ndio. Na kipi hasa ambacho kinakupa kiburi hasa? Unaona Young Africans imekuja kuanza kampeni ya ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa na mtaji mkubwa wa ushindi wa goli 2-1 mbele ya mtani na kuchua ngao ya jamii. Hii inatoa picha gani kwa kwenda kuianza ligi?
Mlete mzungu. Yaani nikwambie mjomba. Yaani nikwambie kitu mjomba.
Ehe.
Tulivyoanza ndivyo tunapomaliza.
Ehe. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Tulianza kwa kumpiga yule yule pale pale, tukamkanyaga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeanza tena, tunakanyaga, tunarudi, yani vile vile hatubadilishi kitu.
Ndio. Ndio.
Mapinduzi tu ndo hatutaki.
Eh.
Kocha Nabi nakuomba, mapinduzi hatuitaki.
Unaongea na Nabi hivi sasa.
Nabi nakwambia mjomba, mapinduzi hatutaki.
Ehe.
Tunataka yale yale kama tuliacha, yale yale ndio tunataka.
Eh. Yale yale ya msimu ulioisha.
Yale yale. Na kingine, yani kingine tunataka kimataifa. Wale wao sawa kimataifa wanasema oh, kwa Mkapa hatoki mtu.
Ehe.
Kwa Mkapa tunataka draw tu. Kule ugenini tunapiga mtu.
Ehe.
Kwa Mkapa draw.
Mwananchi akiwa anatamba nakwambia hizi mechi za kimataifa kwa Mkapa pale wao wanataka draw tu.
Hey. Tunataka draw tu. Tunampiga mtu ugenini.
Nani wanakupa kiburi cha kwenda kumtungua mtu ugenini?
Mjomba. Yule Azizi naona kama vile yani yule mtoto sijui ametokea nchi gani yule.
Ehe. Ndio.
Yaani yule mtoto
Mbukinabe yule.
zile pasi zake zile anazoziweka hivi zinapoteleza vile, Maele amemsoma vizuri sana.
Ndio. Mhm. Ehe.
Ila sisi ikiweka tu hapa, unaona mjomba ile pale. Unasikia ni wa mzigo umepita tu.
Leo hii Aziz Ki ndani ni wachezaji gani ambao una shauku kubwa kwenda kuwaona leo?
Ila mjomba nikwambia kitu.
Mhm.
Kuna kijana yule Shua Boy bana, yule kijana.
Ndio.
Yaani kipata nafasi kwa na yule kijana, nataka ni wakala wake tu yule kijana.
Mhm.
Shua Boy, Babu Kaju.
Ndio. Eh.
Yule kijana anajua sana mpira yule bana.
Babu Kaju.
Babu Kaju popote pale alipo apate miaka mingi sana yule kijana.
Ehe. Pale katikati pale mwanzo kulikuwa na kuna maneno mengi kwamba jamaa anaweza asiingie pale kati pale kutokana na wale watu ambao wameshikilia. Kuna Yannick Bangala Litombo, kuna Aucho Khalid, kuna Fei Toto Tundu, lakini kaingia kile chuma.
Kile chuma, yani pale ukiangalia wale vijana kuna Shua Boy, Faisal, wale ni wafalme hapa Tanzania. Wale vijana wanajua wameanza soka muda mrefu na wanalijua soka.
Ndio. Ndio.
Kila kocha anayekuja anawatumia. Yaani wenyewe wanajaribu wale wageni wanakuja, lakini kocha akiangalia vipaji vya wale vijana, mpaka wale wageni wanakaa benchi.
Ndio.
Unaona? Vijana wanaujua, huwezi umeweka yule kijana benchi ya se.
Ndio.
Vijana wanaujua mpira bana. Ndio maana unaona kila siku hata asipomaliza dakika 90 lazima awepo. Yaani lazima awepo.
Sasa mimi naomba leo hii kwa kuanza kabisa, chuma ngapi unaziona kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid?
Wale ule msimu uliopita walituzingua tukapiga goli moja.
Mhm.
Yaani mbili tu, sitaki nyingi, mbili tu zinatosha.
Mbili zinatosha. Nani na nani unamuona kambani leo hii?
Kampani namuona Maele kama kawaida.
Ndio.
Lazima ateteme, unajua akitetema Maele furaha sana.
Ndio.
Yaani lazima, yani vyovyote vile hata asipofunga yeye afunge Maele tu basi fresh tuteteme baridi.
Aha.
Mwingine namuona Morrison.
Morrison.
Namuona Morrison kambani, Toto Tundu.
Toto Tundu. Wakili msomi.
Sana.
Morrison amekuja kuongeza nini ndani ya kikosi cha Yanga?
Morrison nachokiona alichokuja kuongeza ndani ya Yanga. Kwanza yule mtoto anaujua mpira.
Pamoja na anavyocheza na mashabiki, lakini yule mtoto mpira anaujua. Kwa sababu gani?
Ndio.
Hata kule Simba wamemkataa kwa utovu wake wa nidhamu, lakini mtoto mpira anaujua, anajua kucheza ndani ya mpira na nje ya mpira, vyote anawapa mashabiki burudani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona pale yule mtoto pale pembeni, ukienda vibaya una red card.
Ndio.
Ukienda vibaya penalty. Yaani vyote vyote yuko fresh.
Sasa mimi naomba kwa hizo goli mbili za leo tumalize namna hii. Kule tuwaonyeshe wananchi goli mbili hizi hapa.
Hizi hapa mbili mjomba.
Ngoja tuweke kahawa chini, tuweke kahawa chini, tushike kikombe chetu iko cha machampioni. Kamata kombe lako la machampioni, tuonyeshe wananchi kwa tupate picha ya pamoja. Hizi hapa.
Hizi hapa mbili mjomba.
Leo hizi hapa hizi.
Namuona Mayele kambani. Hizi hapa mbili.
Bwana, namna yetu tumemaliza na mwananchi hapa leo hii. Mimi nikutakie bwana gahawa. Hii ni nini? Karafuu, tangawizi.
Hii nilikuwa napiga mchanganyiko kidogo kidogo. Muonyeshe inasaidia kidogo.
Inasaidia hii.
Si unajua hapa Arusha baridi kidogo, tunapoza poza kidogo, tunapata nani, tunavuta stima kuingia mzigoni.
Ndio. Appetite kidogo. Bwana, wananchi ni waache hivyo.